بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونسخ الأمة وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. فضيلة السيد وإخواني من المسلمين، بعد التحية نشكر الله سبحانه عز وجل أن يوفقنا في هذه المجالس العظيم. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Njema shukurani anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye kwamba kwa fadhila zake na utukufu wake ametukutanisha katika majlisi hii adhim. Ndani yake kuna watu watukufu. Hatuna budi kumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala kwa ihsani yake hii. Ama kiuhakika sina makamu ya kusimama katika mujtamaa huu. Kijana wetu mudir, basi na mimi tu lao niweze kuonekana kwamba nipo hapa na nimesimama kwa kutekeleza tu amri ya Sayyid kwamba nitoe salamu, na nataraji mwanzo nimeanza na maamkizi kwa maana ya salamu, na hapana shaka salamu ndio Mola alo tutaka aji kuwa ni waja wema, basi salamu ndio Mola alotutakia kwa maneno yake matukufu. Baada ya billah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Allahu yad'u ila dari salam, Mola wenu mtukufu hana zaidi ya kukulinganieni na kukuiteni katika nyumba ya amani. Kwa hakika sisi watu wa Singida tumekuja kwenu kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, tumekuja kutasharafu nanyi kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini la pili, tumetekeleza maelekezo ya Mola alotutaka tusikae tukitako Singida, akitutaka tutoke tujifunze, tuone pale aliposema sirru fil ardhi, tokeni msikae kitako tu pahala pamoja, halafu mjifunze na muone wenzi wenu wanafanya nini huko. Kwa hivyo tumekuja kujifunza kwenu na tumejifunza na tunaendelea kujifunza. Lakini katika kujifunza huko kutolewa makosa na kufahamishwa jumla ya mambo yanavyokwenda. Sasa nimuombe kijana wangu Bwana Ishaq, Hebu njoo ufanye mtalaa kidogo hapa mbele ya Sayyid na mabwana hawa, basi ili itimie lengo la Mola kutuambia tembeeni nyie mujifunze, nasi tuweze kupata cha kujifunza. Basi njoo waaridhi kidogo hapa.